Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na issue hii ambayo bwana iliweza kutokea siku ya jana. Ni kwamba Juma Lokole aliweza kupost kwenye akaunti yake Instagram. Ilikuwa ni post tu ya kawaida kwamba jamani, mashabiki zangu, tagini watu wenye customer care, ilikuwa ni customer care mbovu au customer care nzuri. Yani watu watagi watu kama hao kwamba ni wapi ambapo watu wakienda labda kwa wafanyabiashara hawa mastaa, nani ambaye ana customer care mbovu na nani ambaye ana customer care nzuri. Manake mashabiki pale wakaanza kufunguka, mtu fulani customer care yake iko fresh, lakini mtu fulani customer care yake iko vibaya. Sasa comment za watu wengi zilikuwa ni kwa ESHA BUHETI, mrembo ambaye anajishughulisha na mambo ya chakula makuli. Na ESHA BUHETI bwana, watu wakamlalamikia sana kwamba bwana ana customer care mbovu. Watu pale wanaenda wanahudumiwa kama vile hawalipi pesa. Unaona bwana, wale wahudumu pale wanajiona, wanajikuta sana, wanaringa mno, wanajibu watu shortcut, wanajibu watu kama wanavyotaka. Lakini pia wengine wanasema kwamba na sisi ambao pia aga tunapiga simu, yule ambaye anapokea simu ana majibu short alafu mabaya sana. Anaweza toka kuambia chakula kipo akakata simu, yani as if akikuletea ni bure au anakupa chakula cha msaada. Sasa ESHA BUHETI bwana akawa ameziona zile comment. Wacha nikusogezea hapa comment mbili tatu za watu. Ambapo huyu hapa anasema kwamba kiukweli Madam ESHA BUHETI, una chakula kizuri sana. Binafsi naipenda sana futari sinzi mwaka juzi. Huwa nakuja hapo kula, lakini nimekuja juzi walai mpaka nimeondoka, mara sijui sahani hakuna, mara sijui vikombe hakuna, vimefanyaje sijui. Ukiwauliza hao wanaohudumia hata wakujibu majibu yao. Sasa sometime wakikujibu utachoka. Binafsi mpaka nikagairi nikaondoka. Anasema hilo la wahudumu, hilo la huduma mbovu yawezekana sio wewe, ila wanaokusaidia kuhudumia dada yangu wachunguze vizuri. Mwingine pia akaja akasema kusema ukweli huduma mbovu kwako ESHA BUHETI. Anasema not physical cause, sijawahi kufika hapo. Kwa mara zote napigaga simu inapokelewa mara moja na baada ya hapo sikurudi. Kwamba kwa mara zote napiga simu inapokelewa mara moja na baada ya hapo sikurudia tena. Sijui ni wewe au ni mtu wako au ni mtu ambaye anaongea kupitia simu, maana anaongea kama hataki vile. Anasema Insta kwenyewe naona vyakula tu lakini sioni menu. Unauliza naweza pata nini? Mtu anajivuta, sauti haitoki. Unamwambia sikusikia, unasemaje? Anakupa vibe ya unamchosha. Okay. Anasema apart from that, simu hazipokelewi na hazijibiwi at times. Cause hii ni experience yangu. Sidhani kama kuna mtu kalipwa work au na kwamba sidhani kama kuna mtu kalipwa work na timu yako. Anasema if that your weakness, rekebisha. Okay. Mwingine pia akaja akasema mimi nikifika pale tumekaa mezani. Mimi nikifika pale tumekaa mezani, akaja yani mhudumu ana majibu shortcut, hakuna chakula. Yani kama vile ugomvi. Akaja akasema kwamba alafu pia hana wateja wowote. Kwa wateja gani? Ni sehemu ndogo haina hata wateja. Mhudumu anakuambia hakuna chakula bila maelezo yoyote. Unanyanyuka, unapangusa makalio, unaondoka. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ESHA BUHETI na kikubali sana chakula chako, ila kwa wahudumu dada yangu jitahidi, wahudumu wako wanadharau sana, na kama huyo mpokea simu yuko shortcut, kama utafikiri anakulipia yeye chakula. Kwa chakula na kikubali, ila huduma kwa kweli jitahidi. ESHA BUHETI akaja akaona yale malalamiko na akaja hapa huyu hapa mwingine akamwambia kwamba ESHA BUHETI, unasemwa huko kwamba una customer care mbovu mbaya, dada, you have to change. ESHA BUHETI akaja akasema kwamba acheni walipane, kama Mungu ameamua niwe hapa, hakuna wa kunishusha.
Kama huduma ni mbovu, mbona chakula kinaisha? Si wateja wangekimbia? Akacheka. Vita ya jikoni nataka nguvu kubwa my dear. Unaona bwana. So ESHA BUHET anasema ni watu wamelipana. Maanake Juma Lokole ameposti vile ili watu waje wa comment pale, wale watu waliolipwa waje waanze kumchafua chafua. Maanake hapo sasa ni nani huyu ambaye analipa mwingine ili aonane? Mtu mwenye chakula ambaye pia anatamba mjini ni Shilole. Shilole ndo anahusika katika kulipa watu ili ESHA BUHET ashushwe au ni nini? Nataka niwasogeze hapa comment mbili tatu za watu alafu uone inakuwaje. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba majibu yake tu yanaonesha jinsi gani hana busara. Hizo comment zote watu wawe na chuki na wewe tu. Kama nani labda wanawake wa mwambao hawa kichwa kimejaa kusutana tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba angalie wapi anakosea, sio kila kitu anakipeleka kivita vita. Mi napenda sana anavyopika, ila binadamu lazima ukubali kukosolewa na kujirekebisha. Sasa kwamba Esha ni mmoja tu jamani, mchambeni, ila anajua mpaka anajua tena. Kama mwajibiwa vibaya hameni, nendeni hata kwa Isha Mashauzi. Kwa sababu kwamba hakuna aliyetumwa, tunaongea ukweli. Nilipiga simu graju ya mdogo wangu, nilitaka kuweka oda hadi niligairi. Customer care mbaya, watu hawapendi ambiwa ukweli. Mtu anataka kusifiwa daily. Kwa sababu kwamba tatizo la wabongo wanapenda kubembelezwa, yaani umeamua kwenda sehemu kula, lakini hapo hapo unataka kubembelezwa. Na nyie wahudumu acheni majibu ya hovyo. Kuna mmoja huyo niliwahi kumpigia simu niletee mihogo, ise nilijuta mpaka demu wangu akaondoka bila kula mihogo. Akaja akasema bro, tafuta pesa. Unajua nini maana ya kula chakula cha kwamba unajua nini maana ya kula chakula cha Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe ndo walivyo. Anasema kwamba nisiseme uongo, watu wanaofanya biashara mna kauli nzuri, mmojawapo ni Oman Build. Aise. Mwingine pia akaja akasema Esha ana chakula kizuri sana, ila Shishi ana customer care nzuri mno. Niliwahi kwenda kwa Esha hatukukaa hata kwamba hatukukaa hata, tulibeba take away jinsi tu tulivyopokelewa. Tukaenda kwa Shishi next day, haikuwa imefika muda, ila tulibembelezwa tukakaa masaa mawili na zaidi tukiwa hapo hapo. Do, hatari kweli kweli.